Na mimi nasema takuja kwenye hilo ulilokuwa unalizungumzia la tufanye nini, lakini najaribu tu kuonyesha tunapoyumba. Tunadhani kila mahali tukipesti tukipesti tunafanikiwa.
Tunapokwama.
Hakuna. Juzi nimemsikia waziri mkuu anazungumzia kwamba hata kuku wale wa pale Singida wasiitwe kuku wa kienyeji, waitwe kuku wa Singida. Sio, umenielewa?
Eh?
Jamani, usiulize maswali magumu.
Basi. Basi sisemi tena.
Wewe niache ndugu yangu, mimi watoto bado wadogo.
Sawa. Mimi sisemi tena.
Umeelewa? Kwa hiyo akasema waziri mkuu, kuku wale wasiitwe wa kienyeji, waitwe wa Singida. Mimi nikamwelewa kabisa kwamba kumbe waziri mkuu anapenda wale kuku wa Singida wale. Ameona thamani ya kuku wa Singida. Lakini mimi nikajiuliza, hao kuku wa Singida wanafugwa fugwaje? Nikakuta wanakimbizwa na kimbulu. Unawajua kimbulu?
Kimbulu.
Kwa kimbulu hawa paka wale paka waasi wale.
Ndio wanaitwa kimbulu.
Wale ni manusura ya kuku wale paka shume.
Paka shume.
Wanakamatwa kamatwa kule, au waliowaona ni manusura wa magonjwa. Nikasema kama kweli tunahitaji kuanza kuwekeza, kuna maeneo watu wameshaanza kulima, kuna maeneo watu wameshaanza kufuga. Kumbe tulipaswa tukiwakamata mafisadi wanne tu tukawakamua hela zile, sijui mnaita free nini sijui, alafu tukasema hizi hela zote hizi zitaenda Singida kwenda kutoa ruzuku ya tiba ya kuku na chakula.
Free bargaining. Kama nanili.
Na vyakula sio tununue kutoka kule. Vijana wa leo wanatengeneza mashudu hapa ya Tanzania kutumia uchafu, wanatengeneza chakula cha kuku. Kwa hiyo sisi tunawekeza pale, tunaambia kila mfugaji kwa wilaya hii labda ya Singida hii mjini hapa au sijui wapi, tunawawekea ruzuku kwamba nani bure, sawa, madawa bure, chakula mtapunguziwa. Tuone namna ambavyo Singida yenyewe inakuwa mchaka mchaka ndani ya miaka miwili. Master, mimi nataka kuambia Singida nzima watafuga kuku ambao tutajivunia kama alivyokuwa anajivunia waziri mkuu. Lakini hivyo vitu hakuna, wanataka kukopi na kupesti. Wapo watu wanalima, mwenyekiti, unaenda huko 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 Uyole sijui wapi wapi huko, wanalima mipunga kweli kweli. Wale watu wanapaswa wawezeshwe waendelee. Kadiri kijiji watu wanne watano watakwenda wanaongezeka. Mimi nataka kuambia ndani ya miaka 10 watu wakishagundua mzee fulani pale ana gari lililotokana na mifugo, mwingine ataanza kufuga na yeye mnamwezesha. Baada ya miaka 5 mimi nataka kuambia kwa programu hii ninayowapa, vijiji na maeneo mengi kulingana na asili zao watakuwa wameshapata maendeleo na vijana hawatakimbilia mjini. Lakini hakuna. Nini ambacho mwenyekiti tufanye kama ulivyouliza? Mimi nashauri mamlaka walizopewa wanaosimamia serikali kuu zinapaswa kupunguzwa. Mamlaka ile ipunguzwe. Kwa sababu hata tunapozungumza kwamba siasa iwepo mamlaka, hatumaanishi kwamba ile mamlaka iwe kwa kila kitu. Si kweli. Ukipewa mamlaka unapewa na miongozo ya mamlaka yako uitii. Biblia ilikuwa ina kipindi kile ukitawazwa kuwa mfalme unakwenda pale kweli unaweza. Kuna mwamba mmoja hivi kwenye kisa kwenye Biblia
Hivi kutawazwa ndo kuapishwa?
Ndio kuapishwa.
kuapishwa, Unatiwa mafuta kipindi kile walikuwa wanatiwa mafuta, unamiminiwa kichwani ndio umekuwa mfalme.
Enzi hizo mafuta mafuta hapa.
Eh?
Wanaweka mafuta kwenye ya sijui wanatoa wapi.
Mafuta ya nini? Ya kula, uto haya.
Unajua hata kwetu kule machifu wale walikuwa wanatiwa unga hapa. Ukikamatwa uchifu unatiwa unga fulani.
Sasa wale, ngoja nikwambie, walikuwa na mamlaka kubwa. Tena zingine zilikuwa zinaitwa kama mamlaka za kimungu mungu. Kuna mwamba mmoja akapewa mamlaka, akaenda akamchukua mke wa mtu.
Eh?
Ndio. Kamchukua kule kwa mababu, kamuona mzuri kweli, kambeba yule mama nginja nginja kwa kutumia wasaidizi wake. Mleteni yule ananifaa mimi sana, mimi si ndo mkubwa hapa. Wakampelekea wakamwambia mzee, sisi tuna shida na yeye, huyu hapa hangaika naye. Yule bwana usiku kucha umeme ukuwaka. Kalala mpaka asubuhi umeme hakuna. Sasa anaamka asubuhi anapata ujumbe kwamba wewe umechukua mke wa mtu, usipomrudisha huyo mke wa mtu mnakufa nyinyi wote na wasaidizi wako wale waliokuletea huyo nani. Hey, jamaa akaona nakufa kumbe mimi na wenzangu. Akasema bwana muiteni yule mwenye mke. Akaitwa yule jamaa akaambiwa kwamba bwana wewe vipi? Akasema sasa wewe ulitumia mabavu na nini na nini. Akamrudisha. Kwa nini? Alikuwa anajua kabisa kwamba anachokifanya si sahihi.
Kwa hiyo na sisi tuwe na viongozi ambao atajua kabisa kwamba amevunja katiba, ajue kabisa consequences zake kwamba aidha atakufa au atafanywaje chochote kile, lakini kimfanye ajutie makosa anayoyafanya. Kwa hiyo mamlaka zipungue. Ni mara ngapi? Mimi sisemi mimi, umezungumzia kuna serikali kuu, kuna mahakama na bunge.
Na bunge ndio.
Bunge lilishalalamika mapendekezo yake hayatekelezwi na serikali. Sio mimi, kwani mimi nimesema nini?
Unamchokoza master. Unamchokoza master tafadhali.
Bunge na mahakama imeshawahi kupewa jambo ikaambiwa simu moja tu ilipigwa. Nikapiga simu moja tu. Aka wanacho. Simu hii moja tu jamaa wewe tatizo lako mimi bado.
Wewe kwa nini wewe mwenyekiti huwa usomi bwana?
Hapana.
Sasa ndo nitangulize.
Sasa hiyo ndo mahakama.
Hatukumtangulizi kwa sababu yule mtu aliyesema maneno yale hayakuwa ya siri.
Yalikuwa kwenye answer hapo ya bunge.
Alisema hapo yatakuwepo lazima kwenye bunge kwa sababu si alizungumza kwamba huyu Jaji Manyota huyu unaona anavyonisumbua huyu, ilikuwa afungwe huyu hapa Jaji Manyota. Mimi nikapiga simu moja tu, mbona aliachiwa? Sasa mnamuona huyu bwana siko na shukrani. Yaani haya anasema kiongozi mmoja mkubwa tu ndani ya serikali.
Sasa mwenyekiti, ni nini nachotaka kusema? Hatuwezi, lazima tupunguze madaraka ya watawala. Ukipunguza madaraka na ukawapa limit ya uongozi wao, tutafika huku chini kabisa. Leo ndio maana kama wewe unaweza ukapuuza muhimili msaidizi wako, wewe Felista nani atakuheshimu? Yaani raia wa kawaida nani atamheshimu? Lakini ule kuna wengine mwenyekiti, nilikuwa natolea mifano ya hao walikuwa wanaambiwa na watu. Yaani ni mfalme yuko mahali, anakuja kijana anamwambia bana, sikiliza, hili jambo ulilolifanya hili ni tatizo. Na yule anatii. Kwa nini? Anajua kabisa kabisa kama huyu kaona hili ni tatizo, anatii. Leo hii hata uende kwanza, nenda kwenye ofisi zao kumuona tu, yaani una jambo la heri kabisa. Huyu masa analalamikaga, nilimpigia simu apokei. Yule wa maji achana, atakupigia kuna siku atakuja kukupigia. Piga simu hawapokei. Tuma message kuambia tu kwamba huku kuna jambo ambalo wewe unapaswa utume aidha mamlaka yako au watu wako wasaidizi walitatue hili jambo lisiharibike. Hawapokei simu, hawajibu message, hawafanyi chochote. Kwa nini? Hawana limit ya uongozi wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kama mkiniambia ili tuende vizuri, mamlaka hizi zinapaswa zipunguzwe nguvu kwa wale wanaoongoza, ili na wao wawe chini ya watu, kwa sababu tunakubaliana kwamba ni serikali ya watu. Kama ni serikali ya watu, watu ndio wawe na sauti, na wewe uishi kwa kuwatumikia watu. Wewe kama uko hapo unalinda rasilimali za watu, alafu watu wanaiba, wakishaiba huwachukulia tu. Sasa ulinzi gani huo? Yaani watu wanakuja, umeambiwa bwana linda hapa, watu wanabeba simenti kwenye godown lile, wanaondoka. Kesho tena. Sasa wewe unafaa kuwa mlinzi kweli? Tumekupa uongozi utusimamie, ulinde rasilimali zetu, utugawie haki. Ndivyo ilivyo. Kuna mamlaka, kuna mgawanyo sahihi wa rasilimali na haki. Si ndio mambo matatu mwenyekiti? Kwa hiyo mimi ushauri wangu, tutakapokuwa tunajitengeneza kama nilivyosema, ni vema tukaangalia namna ya kupunguziana mamlaka. Yeah.
Master, karibu sana.
Na hiyo yote hiyo mwenyekiti, hapo hapo najazia tu kwamba hiyo yote hiyo ni kazi ya bunge, kwa sababu bunge ndilo ambalo linaishauri serikali kuu. Na mimi nilisikitika sana mwaka jana mwaka juzi sijui pale Esther Bulaya alisema kwamba wana bunge hilo linatoaga mapendekezo yao au ushauri wao au linatoa maoni au mapendekezo hasa kwa serikali. Anasema ni 30% tu watu wa serikali.
Alisema hivyo wakati bado yupo Chadema au wakati yupo CCM?
Yuko mbunge, yuko Chadema, maneno hayachagui bwana. Maneno huwa hayachagui.
Nilikuwa nataka tu kuweka answer sawa, record zikae sawa.
Alisema akiwa Chadema, hii CCM sikaanza juzi tu.
Sawa.
Alisema kwamba tunapeleka kule
Tifaki.
ushauri wetu, lakini unatekelezwa 30% tu, yani 70 unatupwa. Na sikuona serikali ikikanusha au ikisema kwamba muongo huyu jamaa, ikakaa kimya. Unajua unapokuwa kimya, watu sisi tulio nje tunaona kwamba ni kweli alichosema huyu mbunge ni kweli.
Unakubali.
Kwa hiyo tunachosema sisi kwamba mamlaka kama alivyosema mwenzangu hapa, mamlaka hizi Ziangaliwe upya, ziangaliwe upya. Jana tuliona rafiki yangu Juma Aweso yuko huko Manyara anakagua madaraja bwana. Yuko kwenye madaraja, majengo kwa sisi tulikuwa sasa huyu anakagua madaraja. Huyo waziri wa ujenzi akafanya kazi.
Miundombinu.
Waziri wa ujenzi akafanya kazi gani? Nenda Masasi kule, tunataka maji bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.